Sisi kama jeshi hatuwezi tukawa kila sehemu, hatuwezi tukawa kwenye kila nyumba, hatuwezi tukawa kwenye kila kaya. Kwa wajibu wa kuchukua tahadhari za kukabiliana na majanga ya moto ni letu sote kama jamii. Yaani hatutaki kuachua jeshi la zimamoto peke yake. Sasa tahadhari hizi tutasikia katika makundi mawili. La kwanza kwa upande wetu sisi kama jeshi, lakini pia kwa wananchi pia. Nafasi yao ni ipi katika kukabiliana na majanga ya moto? Kwetu kama jeshi katika kukabiliana na majanga ya moto, cha kwanza ni kama tunafanya, kwanza tunatengeneza uelewa wa jamii kujua ni jinsi gani ya kukabiliana na majanga ya moto kabla hayajatokea. Lengo kwanza ni kuzuia, na hata yakitokea basi ni jitihada zipi aweze kuzichukua ili aweze kukabiliana na huo moto. Hilo la kwanza. Lakini jambo jingine linaenda sambamba ni katika pamoja na utoaji wa elimu, lakini ni huo ukaguzi. Tunafanya ukaguzi wa kinga na tahadhari ya moto katika maeneo mbalimbali, maeneo ya biashara, maofisi, nyumba za ibada na maeneo mengine. Lengo tu ni kuhakikisha tahadhari zinachukuliwa na tunawaelekeza hatua zipi waweze kuzichukua. Lakini jambo jingine nitagusia kwa uchache sababu afande alizungumzia kwa upana sana, ni kuhusiana na uletwaji wa michoro. Kuletwa michoro, kupitishwa. Unaweza kuwa tunajenga nyumba zetu hizi kwa gharama kubwa za mamilioni, lakini ni tahadhari za kukabiliana na majanga moto kwenye haya makazi yetu. Je, tumezichukua? Je, milango inafunguka kwa nje au kwa ndani? Je, milango ina upana gani? Madirisha, inawezekana wakati dharura inayotokea ya moto, milango ya kutokea ile kutoka ndani ya jengo ikawa ni changamoto kuifikia. Je, tumetengeneza miundombinu rafiki katika nyumba zetu? Labda kwa mfano unaweza kuteua katika makundi mawili, kuna mitungi ile mikubwa na mitungi midogo. Sasa kwa mfano kwenye hii mitungi mikubwa tumebahatika labda tupo kwenye makazi yetu binafsi. Sasa hapa tunaweza tukaigawa na wenyewe kwenye makundi kama mawili. Kuna watu ambao tupo kwenye nyumba bado za kupanga, kuna nyumba nyingine ambao tupo kwenye makazi yetu binafsi. Tunashauri sana ile mitungi ya gesi tukisha inakuwa nje, unaijengea kichanja cha chuma, inakuwa nje, afu ule mpira unaingia ndani kwenye kisahani. Lengo hapa tunaepusha madhara ambayo yanaweza kujitokeza. Lakini sasa kuna mimi ambaye sasa nipo kwenye makazi ya kupanga. Na yenyewe huyu hatutaki kumwacha pia, kwa sababu unapotoa elimu unataka kumgusa mtu katika kila eneo. Sasa mtu kama unaonyesha kwamba ni tahadhari muhimu kuzichukua kama zipi? Unaporudi nyumbani ukasikia harufu ya gesi. Hapa gesi tunayozungumzia ni liquefied petroleum gas, LPG. Ni ambayo tunatumia nyumbani kwa shughuli za mapishi. Nadhani tukipata wasa kwenye vipindi vijazo tutakuja kuizungumzia kwa upana sana. Lakini unaporudi nyumbani ukasikia harufu ya gesi, basi unahakikisha kwamba kama ulikuwa umezima au kuwasha taa, basi usizime taa wala kuwasha. Kwa sababu ili gesi iwake inahitaji kiwango kidogo cha joto na moto ulio wazi. Moto ulio wazi ni kama upi? Unapotengeneza tu kama kuwasha taa tu, inawezekana pale kuna cheche ambazo kwa macho kawaida kwenye switch huwezi kuziona. Sasa gesi unakuta tayari imeshavuja na pale umetengeneza ile umewasha taa au kuzima. Sasa kuna cheche ambazo huwezi kuona kwa macho, moto unaweza ukatokea. Lakini pia tahadhari nyingine ya kuchukua, unapokuwa umesikia ile harufu ya gesi na unaingia ndani, kama ulikuwa pengine upo nje ukakoleza jiko la mkaa. Zipo kesi nyingi ambazo zimetokea kwa unakuta gesi imevuja ndani, alikoleza jiko la mkaa nje, anatoa jiko la mkaa nje analiingiza ndani, gesi tayari ilishavuja ndani ya jengo na tayari gesi ili wake inahitaji kiwango kidogo cha joto na moto ulio wazi. Moto ulio wazi ni kama upi? Kama unavyochukua ile jiko la mkaa kutoa nje ukaingiza ndani, tayari mlipuko utatokea. Lakini tahadhari nyingine ya kuchukua kwa upande wa gesi hapo, unakuta ile mipira ile ya gesi wakati mwingine inakaa baada ya muda mrefu kutokana na yale mafuta ya kupikia inatengeneza kama mkatiko, kwa gesi inavuja. Sasa mwingine kwenye kuikagua anaweza akachukua kijinga cha moto hivi anawekea kukagua. Sasa hapo lazima mlipuko utatokea. Kwa sababu tukavyo nauli kama nilivyosema kwamba ili moto utokee unahitaji kiwango kidogo cha joto na moto ulio wazi. Kwa hivyo ni vitu vya msingi sana kwa kuweza kuchukua tahadhari ili kuweza kukabiliana na majanga ya moto.